Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kupe kila kitu mchana kwa usiku, tufanye mavitu.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamhusu Simba Diamond Platnumz. Najua wengi wetu tumemiss kuona goma jipya kutoka kwa Diamond Platnumz, kusikiliza, kuona video mpya, lakini bado ameendelea kuwa kimya. Na hii yote tunaweza tukasema ni kutokana na janga la coronavirus ambalo limeendelea kuisumbua dunia, lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaona hivyo unaweza kuwa umechangia pia watu ku cool down ili kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kufanya ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz ameonekana kwamba hivi ambavyo tunafahamu sisi vinamzuia kutoa ngoma si kitu kihivo, ila kuna mtu ambaye anamzuia kutoa ngoma, na watu wakasema kwamba oh, kumbe ulitamani utoe ngoma hata katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika janga hili la corona. Okay, basi tuletee watu tuburudike. Watu wakaanza kucomment vile. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameweza kumwambia Zuchu kwamba amalize makeke yake basi, kwa sababu Diamond Platnumz anahitaji kutoa ngoma mpya. Kwa akamwambia Zuchu, no Bi Zuchu, hebu maliza haya mambo na mimi nifanye mambo yangu, mbona kama unanichelewesha hivi? Ilikuwa ni post ya Diamond Platnumz ambayo ameposti masaa mawili aliyopita. Aliposti video ambayo ya Yope Remix ambayo unafahamu ni wimbo ambao alishirikishwa na Innoss'B kutoka pale nchini Kongo, na umeenda umetazamwa mara nyingi, umetazamwa mara milioni 85 kiukweli ndani ya miezi 8 toka ulipotoka mwaka jana mwaka 2019. Kwa hiyo akawa ameposti vile, si unajua mzee wa maviews anapiga maviews. Kwa hiyo akawa ameposti vile akasema kwamba akamtagi pale chini, Bi Zuchu, hebu malizana na video zako basi nianze sema na wananchi wangu. Akawa ameandika vile kwamba kimaanisha kwamba Zuchu, hebu malizana na video zako basi kuzitoa na alafu na mimi nianze kusema na wananchi wangu. Kama ambavyo unafahamu, Zuchu bado hajamaliza kutoa video zake za katika ile extended play yake ambayo inafahamika kwa jina la I Am Zuchu. Tumeona video ya Raha, tumeona video ya Hakuna Kulala, tumeona Kwaru, tumeona bado hatujaona video zingine kama vile Mauzauza ambayo amemshirikisha mama yake Bi Khadija Kopa. Hatujaona ile Ashua ambayo amemshirikisha Mbosso na video zingine ambazo bado hazijatoka, lakini miongoni mwa video ambazo mimi nimezitazama kuna Kwaru, kuna Raha, lakini pia kuna Hakuna Kulala, kuna Wana. Unaona, hizo ndo video ambazo ametoa. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema kwamba Zuchu atakapomaliza kutoa video zake ndipo na yeye ambapo ataweza kuachia goma jipya. Watu wamekuwa na shauku ya kutaka kujua ni goma gani ambalo Diamond Platnumz anataka kuliachia. Kwa hiyo nikasema si mbaya nipige story mbili tatu na wewe uniambie kwa upande wako. Unatamani kuona akiachia hata kesho au na wewe unaona bora tu asubiri aweze kwanza kuachia Zuchu atakapomaliza aweze kutoa. Diamond Platnumz amekuwa na ubunifu wa tofauti sana. Uangalie namna ambavyo anahitaji kwanza kumpromote msanii wake and then ndo aje atoe yeye, kwa sababu anajua akifumua goma Zuchu asikiki tena, atamfunika Zuchu na hatutomsikia tena. Kwa hiyo anatamani kuona Zuchu kwanza amemaliza kutoa video zake, amefika sehemu fulani and then na yeye ndo aje aweze kutoa video zake. Kwa hiyo kupitia Instagram page yake aliweza kuandika hivyo, na baadhi ya watu wakaenda kusema kwamba bwana we achana na Zuchu, sisi tunataka tupe sisi Zuchu wa nini? Nimeona comment nyingi zinasema hapana bwana, unamsubiri Zuchu wa nini? Achia dude ile watu tuanze kuburudika. Ngoma ya mwisho ya Diamond Platnumz kutoa ilikuwa ni Jeje kama unakumbuka, ambapo alipublish ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2020, mwaka huu unamaanisha. Na ukienda katika YouTube channel yake ni wimbo ambao umetazamwa mara milioni 16,394,760 imeweza kutazamwa hivyo. Ni ngoma ambayo alipublish ilikuwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2020. Kwa hiyo kutoka tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2020 mpaka huu mwezi wa 5, takriban ni kama mwezi mmoja na sehemu. Anamisi, anatamani kuona vitu vimekuja mtaani, anatamani kuendelea kuzungumzika, nyimbo zake kuimbika, ingawa Jeje bado ya moto, lakini ukizingatia janga la corona limeendelea kuathiri katika nyanja tofauti tofauti, hata kwake pia limeweza kumuathiri, kwa sababu kama Jeje hajaweza hata kuifanyia challenge nyingi, kusema kwenye maklabu ipigwe nini, watu wengi sasa hivi hawaendi maklabu.
Klabu nyingi zimefungwa, watu hawatembei. Yeye mwenyewe alikuwa anafanya show nje ya nchi kama uliona aliziahirisha kutokana na janga la corona, lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanakuwa, klabu nyingi zinafungwa. Hata mbali tu isingekuwa corona, hata klabu nyingi zingefungwa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ukizingatia hilo, anaona kama vile ana miss kutoa madude. Kwa hiyo tusubiri pale Zuchu atakapomaliza. Haijulikani Zuchu atamaliza lini, lakini kwa moto ambao naona wako nao, na imani Zuchu hana muda mrefu atamaliza kutoa video zake. Na watu wanatarajia kuona video ya Nisamehe. Ni wimbo fulani mtamu mzuri, una mashairi mazuri. Lakini video nyingine ambayo watu wanahamu nayo ni video ya Mbosso pamoja na video ya mama yake Mauzauza ambayo amemshirikisha mama yake Bi Khadija Omar Kopa. Inaonekana itakuwa imekaa Kiswahili kweli kweli. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz amekiandika kupitia Instagram page yake. Wewe kwa upande wako unatamani kuona akitoa ngoma lini? Kwa upande wako unaweza ukadropisha comment yako alafu ukatuambia, au unaona ni bora aendelee kukaza tu, jeje iendelee kutembea. Sema Diamond mzee wa maviews milioni 85, ile video yake ambayo alishirikishwa na Innoss'B Yope Remix ambayo aliiweka katika YouTube channel yake imetazama mara milioni 85. Asikwambie mtu, ni watu wengi sana sana sana. Hapa ameshapiga mtonyo kama wote. Unaona hata ile list ilivyotoka ya Watanzania, wasanii wa Tanzania ambao wametazamwa mara nyingi sana katika YouTube channel zao, yeye ndo alikuwa namba 1. Amefuatiliwa mara milioni 40 na akasema ile ni ndogo, angekuwa ametoa ngoma angekuwa amefuatiliwa mara nyingi sana. Unaona namna gani ambavyo amekuwa na fan base kubwa sana na ni watu ambao wamekuwa wakimrespect na kumpa thamani ambayo anastahili kupewa katika muziki. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikiandika, nikasema si mbaya, nije nipige story mbili tatu, na wewe kwa upande wako uniambie wewe goma hilo unalizungumziaje? Drop your comment alafu mimi nitapita nao. Mimi naitwa Fatma, kutakia siku njema, kwa heri.
Kukuini kusokwisha umeangukia pemani, roho yani dadarika kashantoka shetani. Nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi, moyo umekunja ndita na kumisi jamani. Kukuini kusokwisha umeangukia pemani, roho yani dadarika kantoka shetani. Nimeumbiwa makosa mwanadamu, moyo umekunja ndita. Ngumu safari nilifanya njiani ushukie, kakosa siti miliki gari lako mwenyewe. Ah, oh, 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 oh. Ngumu safari nilifanya njiani ushukie, kakosa siti miliki gari lako mwenyewe. Nikajivesha mashati nikajiona mindomie, kweli mbaya halisi na wema akosie. Nisamee wewe, nisamee baby, nisamee, oh, nisamee. Abda. Sema chozi dibwi dibwi na changanyikiwa na vilio sishikiki. Niko magharibi lizamapo jua, baby upo mashariki. Chozi dibwi dibwi na changanyikiwa na vilio sishikiki. Niko magharibi lizamapo jua, Baby uko mashariki, zawadi vipochi, vijuisi, vipipi na zimisi shokoleti, nimekomadia nilivyonyongea, uba zako sizipati. Hey, sema tabibu, kunikomesha umepata toto la kitanga, sababu umeichoka jeuri yangu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.